Ushauri wako tena katika issue hizo za kutukana na tukanana and stuff like that.
Ushauri gani nataka nitoe hapa sasa?
Kama kijana influencer, kama kijana mwenye ushawishi mkubwa.
Watu huyo kijana influencer anachambwa akasoma siara katika social media. Mimi natukana sana, nimeshazoea, lakini humjui mtu ambaye anakutukana. Kuna watu wanaweza kuwa umekaa nao hapa hapa, lakini mtu ana akaunti yake labda ameifungua, labda ameiandika sijui kiatu kikubwa, au labda mtu kaandika labda udaku TZ, mara sijui kaandika nini, yani anaweza akakutukana hapa hapo, kumbe uko naye, umeelewa?
Du.
Kwa hivyo huwezi kujua. Mimi naona kama ya mambo kama serikali ilifungua ile TCRA ya kufuatilia haya mambo, wafanye kazi yao. Mimi naona kama bado kazi hazijaanza kufanyika. Kuna watu wanatukanwa kwelikweli, yani wanatukanwa sio masiara.
Damn.
Mimi nilikuwa natukanwa mpaka watu wenyewe wanasema wameshaona kabisa kwamba Alikiba jamani, basi
Inatosha.
inatosha, basi simtukane tena, lakini natukana sana kwa taarifa ninazozipata. Lakini sasa ningekuwa nafuatilia hivyo vitu, nilikuwa inaniuma sana kusema kwamba nafuatilia hivyo vitu leo, sijui ingekuwaje. Maana ingekuwa nishaisha kwa pressure au kwa kukasirika au kwa nini. Kwa hiyo nachoona ni kwamba tuelimike. Tuelimike, haina haja ya kuchafuana majina, kuchafuana, kutukanana. Tufanye vitu ambavyo viko positive kweli kweli, yani.
Oh yeah.
Sio siri yani. Huu ni sijui niseme ni nini, lakini tuelimike kidogo.
Oh yeah, I like that. Sasa Kiba, utakuja kushare views zako pia za mwisho. Right about now unamaliza ngoma gani ya mwisho, then tuje ku close hapa biashara, yeah?
Ile nyimbo ya Billnass inaitwa Sina Jambo. Nyimbo Billnass na talent. Billnass amekuja amechukua mziki wake. Unajua kuna wasanii ambao sasa hivi wakiimba unajua kabisa huyu ni msanii fulani. Hiyo ni nzuri sana. Msanii akianza tukajua kabisa hii identity yake hii, huyu atakuwa msanii fulani, huyu atakuwa msanii fulani. Kwa hiyo tayari ana mziki wake. Hicho ni kitu ambacho nimefurahi kutoka kwa Billnass.
Oh yeah.
Na talent aliyokuwa nayo, anaimba mziki wa kipekee yake so far.